Nikukaribishe katika channel ambayo inakupa habari za michezo na burudani na mambo yote ambayo ina happen na kutrend katika mitandao ya kijamii na katika habari zote za michezo ambazo zinakujia katika kipindi cha kupendwa kabisa cha dakika 5 za nguvu. E bwana, katika channel yetu ya YouTube tuna kipindi ambacho kinaitwa Dakika 5 za Nguvu, kipindi ambacho kitakuwa kinakuletea habari za michezo, matukio na burudani zote ambazo zina happen na kutokea kipande cha 255, tunazungumzia hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa tunaenda kukupa moja kati ya issue ambayo imetokea na kuhappen katika mitandao ya kijamii kuhusiana na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba, tunamzungumzia Haji Manara kuhama katika klabu yake na kuhamia katika klabu ya wapinzani wao wa jadi, tunaweza tukasema watani wao wa jadi, Da Young Africans. Sasa hiki hapa kimekuwa kitu ambacho watu wamekuwa wakikizungumzia sana kuhusiana na uamuzi aliyoufanya huyu Haji Sunday Manara kuhama katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi na kuhamia katika klabu ya Yanga ambayo ilikuwa ni klabu ambayo alikuwa anaibeza na kuitukana. Sasa twende sawa kwa kuhakikisha tuna subscribe channel yetu ya YouTube ya Munga News Sports ambayo inakuletea habari zote za michezo ambazo zina happen. E bwana, kama unavyojua kwamba kuna mvutano wa hapa na pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na msemaji wao Sunday Manara, huyu Haji ambaye kwa hivi karibuni tumekuwa tukiona mvutano wa hapa na pale kutoka kwa mwekezaji tunaweza tukasema Mo Dewji na Sunday Haji Manara ambaye wamekuwa wakivutana sana katika mitandao ya kijamii na tumeona mambo yalikuwa mengi sana kwa kipindi hiki hapo. Sasa Haji Sunday Manara amefikia uamuzi wa kuhamia katika klabu ya Yanga na kuwa msemaji katika klabu hiyo. Sasa kitu ambacho amekiahidi kwamba atazidi kuwachamba kuliko vile ambavyo alikuwa anaichamba klabu hii ya Yanga. Sasa kitu ambacho amekisema yeye kwamba atakuwa anawachamba zaidi na kuliko vile ambavyo alikuwa anawachamba Yanga kwa kipindi hiki hapo. Kwanza maneno tunanukuu maneno ambayo baada tu ya kukabidhiwa mic na kutambulishwa, kuna baadhi ya maneno ambayo aliweza kuyasema na ambayo yameionyesha kwamba kweli anaweza kawa ni msemaji mzuri kwa ndani ya klabu ya Yanga. Maana kuna maneno ambayo alisema kwamba anamshukuru Mungu kwa yote ambayo yaliyotokea na anashukuru pia kuwa msemaji katika klabu kubwa ambayo klabu kubwa kuliko klabu yoyote hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, Da Young Africans. Sasa kitu ambacho kimekuwa kiurizo na kitu ambacho watu wamekuwa wakifikiria na wamekuwa wakiuliza sana na baadhi ya comment ambazo zimekuwa zikiulizwa sana kuhusiana na Sunday Haji Manara kuhamia katika klabu ya Da Young African ni kuhusiana na vile ambavyo alikuwa anawasema na kusema kwamba Yanga hawana nguvu tena, sio kama walivyokuwa mwanzo, na vipi amekiita kuwa ni kikosi bora Afrika Mashariki na Kati. Sasa mambo yamekuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nikasema nisikae kimya kama ripoti wako wa dakika 5 za nguvu, nikaamua nikuletee hii hapa update ili uweze kuruka nayo ujue ni nini ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na kuhusiana na ndani pia ya klabu ya Da Young African. Kama tunavyojua sasa hivi kuna minusonuso ya usajili na inaelekea kuisha hivi, lakini pia katika kusajili huko na wamemsajili pia Aliyekuwa msemaji wa Simba huyu Haji Sunday Manara na kuhamia katika klabu ya Da Young African. Hii imekuwa ni habari njema, imekuwa ni habari njema kabisa na mimi nikasema pia nikuletee ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Sasa kwa wewe ambaye huja subscribe, sasa hivi ni wakati wako sasa kwa kuhakikisha tuna subscribe katika channel yetu ya Muga Sport News ambayo inakuletea dakika 5 za nguvu ambazo zinachambua michezo na burudani. Sasa ni kuhakikishia tu kwamba uwe karibu kabisa kwa channel hii hapa na kwa habari na matukio. Okay, bye bye.